Na wafanyakazi wenzao. Nimekutana nanyi leo kuwafahamisha bayana kwamba kwa mwaka 2022 Mkoa wa Dodoma umepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa sherehe za Mei Mosi kitaifa. Sherehe ambazo zitaambatana na matukio na shughuli mbalimbali katika juma la maadhimisho kabla ya kilele. Mgeni rasmi katika kilele cha Mei Mosi mwaka 2022 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninao furaha kuwajulisha ndugu wanahabari, ninakutana nanyi leo ili kuanza kampeni maalum ya vyombo vya habari kwa lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki kwa wingi katika sherehe za Mei Mosi, kufahamu shughuli mbalimbali zitakazofanyika kabla ya kilele cha maadhimisho ya tarehe mosi mwezi Mei mwaka 2022. Ndugu zangu, shughuli hii ni yetu sote. Kwa tutumie fursa hii pia kutangaza mkoa wetu ambao ni makao makuu ya nchi na fursa zilizopo. Mkoa wetu unashirikiana kwa karibu katika maandalizi kwa kushirikiana Shirikisho la Wafanyakazi TUCTA, chama kinachoratibu maadhimisho ya mwaka 2022 NTAGU, Ofisi ya Waziri Mkuu, kazi na wadau mbalimbali. Ndugu wanahabari, katika kufikia azma ya serikali ya kuhakikisha kila fursa inayojitokeza inachangia ujenzi wa uchumi imara, uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau umeazimia kutumia fursa ya Mei Mosi kitaifa kuziunganisha sekta zote za kiuchumi kwa manufaa mapana ya taifa. Aidha, imepanga pia kuandaa maadhimisho ya kipekee, kwani ni maadhimisho ya pili kwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, shughuli mbalimbali kuelekea kilele ni pamoja na kikao kati ya uongozi wa mkoa, waandaaji wa shughuli hii na wahariri wa vyombo vya habari ambao jana tumeonana, uzinduzi wa hashtag ya shughuli za Mei Mosi ambao tayari tumeifanya leo, michezo ya Mei Mosi itakayohusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, kuvuta kamba, kufukuza kuku, drafti, bao na riadha. Michezo hii itafanyika kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 30 katika viwanja vya Jamhuri, viwanja vya Chuo Kikuu cha Mtakatifu John, Kilimani Veteran, Sheli Wajenzi, viwanja vya Chinangali Park, Vijana na Mtekelezo Dodoma Central. Maonyesho mbalimbali ya Mei Mosi yakipatana na maonyesho ya OSHA yatafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention kuanzia tarehe 22 Aprili hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2022. Maonyesho haya yatashirikisha makundi yafuatayo: wajasiriamali wadogo pamoja na wakati, taasisi za umma na za huduma, wafanyabiashara wakati pamoja na wakubwa, taasisi za fedha kwa maana ya mabenki na taasisi zingine, viwanda vikubwa na vidogo, vyama vya wafanyakazi, wizara na wadau wengine. Pia kutakuwa na shughuli mbalimbali za upimaji, uchangiaji wa damu na utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Kongamano na midahalo kupitia vyombo vya habari na katika kumbi, mada mbalimbali zitajadiliwa na vyama vya wafanyakazi, waajiri na serikali. Kutunuku wafanyakazi hodari ngazi ya mkoa, kufanya ziara za utalii wa miradi. Kama mnavyojua wanahabari, Dodoma tumeanzisha project tourism, utalii wa miradi. Ni fursa kwa makundi ya wageni mbalimbali watakaofika Dodoma kuweza kujionea miradi mingi ambayo serikali inaitekeleza katika mkoa huu, lakini miradi mingi ambayo sekta binafsi inaitekeleza katika mkoa huu. Kwenye maadhimisho ya kuelekea tarehe 1 Mei Mosi, tutakuwa rasmi na utalii wa miradi, na tunawaalika Watanzania wote watakaofika Dodoma waweze kupata nafasi ya kuona miradi mbalimbali.
Na hili tulifafanua huko nyuma. Kuna maeneo kama mji wa serikali kule tu, Mheshimiwa Rais amepush zaidi ya bilioni 300 kujenga pale.
Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa Antony Mtaka, Rais wa TUCTA, viongozi kutoka Wizara ya Kazi, wanahabari na wadau wengine, na sisi kama wadhamini wakubwa, tuanze kwanza kutoa shukrani kubwa kabisa kwa mkoa wetu na mkuu wa mkoa kwa kutupa fursa hii adimu kwetu sisi. Sisi kwetu kama benki ya CRDB tumejiandaa tukiona hii kwamba ni platform nzuri ambayo itaenda kutusaidia sana sisi kama benki kutoa taarifa ambazo benki ya CRDB inazifanya. Tayari benki ya CRDB imejiandaa vizuri kwenda kuwahudumia kuanzia sasa, na kama mdhamini mkuu tutakuwa tayari ground, kwa sababu kwetu sisi hii fursa ambayo mkuu wetu wa mkoa ameizungumza hapa ni kwamba itatusaidia sana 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 kuweza sasa kuambia wafanyakazi ambao sisi ni wadau wetu namba moja kwenye biashara kwamba CRDB inayo maboresho makubwa sana kwa ajili yao. Sasa kwa sababu wataendelea kuja na nyie vyombo vya habari ambao mtaendelea kutoa hizi taarifa kwa wadau wetu ambao ni wafanyakazi kwamba benki ya CRDB imewaandalia fursa nzuri kwa maana ya huduma za mikopo, kwa maana ya mishahara, kwa maana ya maboresho mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa sisi hawa watu ambao wanakwenda kuja mahali hapa kwa ajili ya hii Mei Mosi ya kivingine mkoani Dodoma wataenda kujua kwa ukubwa kabisa CRDB benki inafanya nini kwa ajili yao.